Nimekasirishwa sana leo. Dada yetu Sharifa binti Saidi kutoka Kisiju aliyekuwa anaumwa, alipokuja hospitali akatakiwa afanyie operation, akaagizwa vifaa kadhaa. Ameenda kwa mfamasia apate vile vifaa akafanya operation, anaambiwa havipo wakati viko ndani. Kwa nini amnyime mwananchi huyu wakati vifaa viko pale ndani? Amemfanya mama yule hangaike. Nilipokuwa na watumishi tulikuwa tunafanya mahesabu, gharama ya vifaa vyote ni shilingi 8,500. Hatuwezi kuwa na mtumishi wa afya mwenye masharti ya utumishi ya kuwatumikia watu kwa upendo wa dhati, tena wagonjwa. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaleta fedha kwenye halmashauri hii kila mwezi milioni 66. Kila mwezi milioni ngapi? 66. Na tunaleta kwa mkupuo miezi mitatu milioni 180 na kitu. Halafu vitu vimeshanunuliwa, DMO amenunua, viko store, mgonjwa anakuja na cheti, unaacha kumpa, unasema kanunue dukani. Wewe una maslahi gani na duka hilo? Kwa nini hukumhudumia huyu? Ambaye TAKUKURU amchunguze kuanzia sasa na nipate majibu haraka sana ili tumchukulie hatua ya kinidhamu haraka sana. Haiwezekani. Haiwezekani. Rais wetu kila siku anagomba, kila siku anasema anataka kuona Watanzania wanahudumiwa tena kwa weledi na uaminifu na uwajibikaji. Alafu anatokea mtu mmoja tena kwenye swala afya, yule mama amekosa shilingi 8,000, anarudi vifaa viko pale, serikali imenunua. Kwa nini? Na mwachaje huyu? Haiwezekani. Hawa ndio wanataka kutuangusha, lakini nataka niwaambie serikali haitaanguka na Mama Samia atapeta. Hawa ambao wanataka kumharibia rais wetu, wanataka kuiharibia serikali hii, tutamalizana huku huku chini kabla hajafika kwa Mama Samia. Halmashauri sasa zinategemea sana na zinasimamia sana fedha za Uviko tu, lakini halmashauri hizi zimeletwa fedha za miradi mingine, hata kwenye sekta ya elimu zimeletwa fedha za aina nyingine kama vile EP4R, SEQUIP, zote hizi zimeletwa. Lakini kila unapokwenda naonyesha madarasa ya Uviko tu. Sasa nimekuja kupata taarifa ya fedha ile imefanya nini na majengo yake yamefikia hatua gani. Tumejificha kwenye koti la COVID, miradi mingine na pesa nyingine huku mmevuruga na hakuna kitu kinaendelea, taarifa hazitoki, zinatoka za COVID tu. Kwa hiyo nakuja kupata taarifa ya miradi mingine na pesa yake. Je, miradi yake imekamilika? Miradi mingi haikamiliki kwenye halmashauri. Huo ni mgogoro mkubwa ambao pia tutakuwa tunaenda kila halmashauri, ili mradi nimeenda mkoa wa Pwani, kila halmashauri ninayoifuata nipate majibu hayo. Miradi mingine ya pesa nyingine zilizoletwa na serikali yetu, je, miradi yake imekamilika? Na wakati mwingine nitaacha kwenda kwenye mradi mnaotaka niende, nitakwenda kwenye mradi ninaotaka mie, ili nione kama je, pesa inakamilika. Lazima twende na utaratibu na matakwa ya rais wetu, tukamilishe malengo yake, ili pia ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeelekeza haya. Mimi nimekuja hapa kuwapa faraja kwamba serikali yenu inaendelea kuwatumikia. Nataka niseme hapa hapa, sisi wasaidizi wote wa Mheshimiwa Rais, mawaziri wenzangu, makatibu wakuu, naibu katibu mkuu wako hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi mko hapa. Sisi tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, anatuamini, lazima tuthibitishe uaminifu wake. Na hata wanaosifia utendaji wa Mheshimiwa Rais ambao wako sahihi kumpongeza Mheshimiwa Rais, sisi lazima tuhakikishe kwamba sifa ziendelee kuwa kwake tukiwa tunachapa kazi za kuwatumikia Watanzania hawa. Rais wetu katika mipango yake chini ya uongozi wake ni kuhakikisha kwamba serikali hii inawafikia Watanzania popote tulipo mpaka vitongojini.
Na njia ya kuwafikia ni kupeleka huduma za kijamii. Huduma za kijamii, elimu kwa kujenga shule za msingi na sekondari mpaka vyuo vikuu, afya kujenga zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali kuu, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma za maji zinawafikia Watanzania mpaka huko vijijini, kuhakikisha barabara zinajengwa na vile vyote vinaoandamana na mawasiliano, lakini pia umeme na huduma nyingine. Haya yote yako kwenye mpango wa rais wetu na ametoa maelekezo thabiti kwetu. Nataka niwahakikishie na sisi tutahakikisha tunatekeleza haya maelekezo ambayo ameyatoa kwa ajili yenu. Hapa wilaya hii mmepata hizi fedha, lakini nyie pia mna fedha yenu, mapato ya ndani. Na sasa halmashauri fedha ya mapato ya ndani hatuoni miradi yake, tunaona miradi ya fedha iliyoletwa na Mheshimiwa Rais na serikali yake. Hii makusanyo ya ndani hayaonekani. Sasa niwaagize, najua Mkuranga kwa mwaka huu mmepanga kukusanya bilioni 10 mwaka huu wa fedha, na kutoka mwezi wa 7 mpaka leo hii mpaka mwezi wa 9 mmeshakusanya bilioni 2, na mwezi wa 9 peke yake mmekusanya milioni 600. Maana yake nini? Nyie mnakusanya vizuri. Sasa hii shule bado tumejenga madarasa, tunahitaji jengo la utawala. Jengo la utawala bei gani? Mhandisi njoo hapa niambie, jengo la utawala bei gani? Jengo la utawala bei gani? Mkurugenzi, jengo la utawala la shule sekondari bei gani? Mhandisi, nani anajibu kati yenu? Haya, tuambie, jengo la utawala kwa walimu wa shule sekondari kubwa kama hii tunajenga kwa bei gani?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jengo la utawala kwa shule kama hii inagharimu zaidi ya milioni 120.
120. Nyie mwezi mmoja tu wa 9 mmekusanya milioni 638. Kwa hiyo kule kuna mia mia ngapi mle ndani? Kuna mia mia ngapi humo ndani? Tenga milioni 120, leta hapa mjenge jengo la utawala. Tunataka tuone jengo hili. Huu ni mwezi wa 12, wa 11 unaisha. Mnakusanya. Mwezi wa 12 mtakusanya, na makusanyo yenu wastani huo milioni 600, 600, 600, 600. Sasa nataka nione hilo jengo la utawala likijengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Msisubiri tena fedha kutoka kule serikali kuu.